Kama unaweza kutazama hapa kwa bango zuri na kuonyesha kile ambacho kimefanyika ndani ya jiji la Mbeya, na tumeendelea kukujuza mara kadhaa kupitia 107.7 Baraka FM Radio, lakini kupitia Mwandandila Online TV juu ya kongamano kubwa linalokutanisha wataalamu wa masuala ya ustawi wa jamii nguli kutoka kila kona ya Tanzania. Na hapa nimemwalika, huyu ni afisa ustawi wa jamii kutoka mkoani Kigoma, atajitambulisha majina yake. Habari za wakati huu?
Asante sana.
Tunatamani kufahamu kwa faida ya watazamaji wetu wa Mwandandila TV majina yako.
Ya, mimi kwa majina naitwa Petro Mbwanyi, ni afisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Kigoma. Kama ambavyo tumeona, tuko kwenye kikao ambacho kinakutanisha wataalamu wa huduma za ustawi wa jamii kwa maana ya chama cha maafisa ustawi TASWA. Na kimsingi haya ni makongamano ambayo yanafanyika kila mwaka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma za ustawi wa jamii zinatolewa kwa mujibu wa sheria na miongozo iliyopo. Lakini pia chama ikiwa kama ndio mlezi mkuu na msimamizi wa hizi huduma, ndio maana ya uwepo wa hili kongamano kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maafisa ustawi wa jamii tunakuwa na uelewa wa pamoja na tunatoa huduma kwa misingi iliyopo. Naam.
Na pengine tumeshuhudia miaka ya hivi karibuni kumekuwa na vitu vingi vikitokea, na hasa natamani tujadili kidogo tu afisa kwamba tuna ishu ya watoto kufanyiwa ulawiti, ukatili wa kijinsia pia, na ninyi mnahusika sana, lakini inapotokea tukio hilo limetokea, unakuta hakuna hatua zilizochukuliwa au mzazi ameshirikiana na yule aliyetenda kosa hilo, mwisho wa siku unakuta jambo limetulia tu, polisi kufanya nini. Sasa changamoto iko wapi? Ipo kwenu ninyi maofisa ustawi wa jamii, ipo kwa wazazi, ipo kwa jeshi la polisi, au iko wapi? Na ipi itakuwa mwarobaini baada ya kikao hiki kufanyika?
Ya, kimsingi kwa upande wa wataalamu wa ustawi wa jamii ambao kama nilivyosema, kwa upande wa chama ndio wasimamizi wakubwa wa taaluma hii. Lakini kwa maana nzima ya utoaji wa huduma kwa manusura wa vitendo vya ukatili, ikimaanisha watoto, watu wazima, lakini kwa maana hii uliouliza kwa eneo la watoto, ni kweli matukio yapo katika maeneo tofauti tofauti, na haya matukio muda mwingine yamekuwa hayatolewi taarifa kutokana na uelewa mdogo wa wanajamii, kwa maana ya sio wanajamii wote wanaelewa kwamba huu ni ukatili, ila pale anapokuwa na uelewa basi anaripoti. Lakini pale inapokuwa imeripotiwa au hizi taarifa zimetolewa taarifa katika vyombo ambavyo sasa vinahusika na utoaji wa hizo huduma, ikiwa ni pamoja na ofisi za ustawi wa jamii, polisi dawati, lakini pia viongozi wa kata na vijiji pamoja na mitaa. Haya yote ni maeneo ambayo mtu anaweza akaenda kutoa taarifa endapo amefanyiwa ukatili au amefanyiwa tendo ambalo anaona linamuumiza. Lakini pia anaweza akaenda kwenye kituo cha huduma za afya. Anaweza akawa amebakwa, amelawitiwa, anaenda kwenye kituo cha huduma za afya, basi anapopatiwa ile huduma, mwisho wa siku ataunganishwa na vyombo vya kisheria. Lakini kimsingi kwa upande wa vyombo vyote hivi, kila kimoja kina utaratibu wake wa namna ya kushughulikia. Kwa upande wa maafisa ustawi wa jamii, pale tunapopokea hizi taarifa, basi tunawajibika kuangalia sasa kutokana na aina ya tukio, kama sisi lipo ndani ya uwezo wetu katika kulishughulikia au tukawashirikisha jeshi la polisi kwa maana ya masuala yote yanayohusiana na makosa ya jinai pamoja na yale makosa ambayo yanaonekana kabisa haya yana jeshi la polisi wanatakiwa washughulike nayo, tunatoa rufaa kwenda kwa jeshi la polisi. Mwisho wa siku wao sasa wanabaki wanashughulikia nayo kwa maana ya masuala ya kisheria. Lakini pia kuna mawakili pamoja na viongozi ambao wanashughulika na masuala ya sheria. Kama itaonekana hiyo kesi inatakiwa iende mahakamani kutokana na ushahidi uliopo, basi hiyo shauri litapelekwa mahakamani kwa ajili ya hatua za kisheria. Lakini kwa maana ya maafisa ustawi, sio kwamba ndo watoa maamuzi wa mwisho. Sisi tunapopokea kesi hasa hizi zinazohusiana na masuala ya usuluhishi, mfano mume na mke wana mgogoro, jukumu letu ni kuwapatanisha na kuwaweka warudi kuishi kama ilivyokuwa zamani, pamoja na kuishi na watoto. Inapoonekana hali imeshindikana kabisa, basi sasa tunapeleka na sisi kwenye vyombo vya dola. Lakini kwa upande wa madhaifu, hiyo sasa inaweza ikawa ni wataalamu wenyewe kutokana na namna ambavyo yeye alipatiwa mafunzo au uwezo wake yeye mwenyewe. Kwa maana ya kwamba kuna matukio mengine anaweza akaripotiwa, lakini baadhi ya wataalamu kutokana na kutokufuata maadili ya ile taaluma yake, basi unakuta amezembea wajibu wake. Lakini hata hawa pia mwisho wa siku, ndio maana ya uwepo wa hichi chama kusimamia maadili.
Endapo itaonekana kuna afisa ustawi wa jamii hajatoa huduma kwa misingi ile ambayo inatakiwa kwa mujibu wa sheria, basi atawajibishwa kwa kupitia chama pamoja na sheria zilizopo. Naam.
Na mtazamaji wa MWANDANDILA TV, umemsikia huyu hapa ni afisa ustawi wa jamii kutoka mkoa wa Kigoma, anaitwa Petro Mbwanji. Tumepata nafasi ya kuzungumza naye na nikukumbushe tu kwamba huyu pia ni kutoka ndani ya jiji la Mbeya, kule yupo anafanya kazi huko mikoa ya ughaibuni mbali ya hapa. Lakini natamani kumuuliza swali moja ambalo ni swali muhimu sana. Imetajwa kwamba katika chama chenu hicho bado hamna sehemu, yani hamjatunga sera au hamna sehemu ambayo mnaweza mkapeleka malalamiko yenu endapo kama kuna mtu hafanyi vile ipasavyo katika chama, hakuna sehemu ya kwenda kushtaki. Je, katika hili linawawezesha vipi sasa kuinvolve majukumu yenu yote kuiona kwamba yataweza kuwa na tija ikiwa hakuna sehemu ya maadili mtu anaweza kaadhabishwa akapelekwa sheria za chama, kanuni zilizowekwa, miongozo anaweza kaifuata? Mnaishi labda mle na nyinyi ni taasisi kubwa, ni chama kikubwa.
Ya, kimsingi kwa upande wa chama sitaweza kuzungumzia sana kwa sababu sio msemaji wa chama, lakini kikubwa ambacho naweza nikazungumza ni kwa maana ya sheria na sasa miongozo mbalimbali ambapo inatuongoza maafisa ustawi ipo, ambayo pia imeandaliwa na wizara mbalimbali ambazo imekuwa zikisimamia kama wataalamu wa ustawi wa jamii, lakini pia kama chama ina miongozo ambayo ipo ambapo inatakiwa tuifuate, hasa kwa wale ambao ni wanachama na wale ambao sio wanachama kujiunga ili kupata zile taratibu ambazo zinatakiwa afisa ustawi wa jamii atoe hizo huduma kulingana na hiyo miongozo. Lakini kwa maana ya eneo ambalo bado hatujalifikia ni pamoja na kuwa na sheria ya ustawi wa jamii, ambao sasa hii itakuwa ndo tunasema itakuwa ni msaada mkubwa, kwa sababu itakuwa ni mwarobaini wa huduma za ustawi wa jamii, lakini pia zitolewaje pamoja na mipaka yote ambayo afisa ustawi wa jamii anaweza akaifanya kwa kufuata hiyo sheria.
Mwarobaini.
Bahati mbaya sana bado ipo katika mchakato wa mapitio. Nadhani pale ambapo itakuwa imekamilika basi itatolewa kwa ajili sasa ya kuanza kutekeleza.
Mwisho tunatamani tufahamu sasa tutarajie nini baada ya kikao hiki, maana hatuwezi tukaendelea kulima matuta mengi kuyaongezea kabla hatujapanda yale yaliyotangulia. Tukiendelea kulima yale ambayo yametangulia, yale ambayo bado hayajatangulia, tutafanya mvua inaponyesha haya yapoe, ardhi itapoa. Tutarajie nini baada ya hapa, kabla tujatunga mambo mengine, hatujakumbana na vitu vingi? Baada ya kikao hiki, katika yale yaliyopo, tutarajie nini?
Ya, kimsingi kwa upande wangu sasa kama afisa ustawi, sana sana ni kuendelea kuwakaribisha watu ambao wanahisi wana uwezo wa kufanya hizi shughuli za ustawi wa jamii kwa maana ya kusoma katika vyuo ambavyo vinatoa hii taaluma, lakini pia kupitia kikao hichi au kongamano hili naamini tumeweza kupatiwa uelewa mkubwa sana wa mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika mikoa tofauti tofauti. Kama ambavyo umeona tuna mikoa zaidi ya 26 tuko hapa na tumeweza kupatiwa uzoefu wa namna ambavyo wanatoa hizo huduma katika maeneo yao. Kwa sisi kama washiriki wote, na imani kwamba tutaporudi kwenye vituo vyetu vya kazi itakuwa ni sehemu nzuri ya kufikisha yale ambayo tumeyajifunza na kuyafanyia kazi kwa lengo la kuboresha utoaji wa huduma hizi za ustawi wa jamii.
Tukumbushe tena tafadhali majina yako na cheo chako.
Ya, naitwa Petro Mbwanji, ni afisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Kigoma.
Huyu ni afisa ustawi wa jamii kutoka mkoa wa Kigoma, anajulikana kama Afisa Petro Mbwanji. Tunaweka nukta na leo tarehe 16 ndiyo tamati kabisa, na hili bango hili unaliona hili basi lilikuwa likiashiria GSAID namna ambavyo wameshiriki kikamilifu katika kuwawezesha wao kama wadhamini pia kuwepo katika kongamano hili ambalo nimekujuza kwamba mara ya kwanza lilifanyika Mbeya mwaka 1987 na baadaye 2023. Basi endelea kufuatilia MWANDANDILA TV kwa update mbalimbali. Usisahau kucomment, like na subscribe, itakuwezesha wewe kuwa mwanafamilia mzuri wa MWANDANDILA TV. Mimi ni Kweni. Hey, Mwandandila, endelea kuenjoy.